Hali gani mwanamichezo, na hizi ni update za kimichezo kutoka dimba la Benjamin Mkapa ambapo Taifa Stars ni wenyeji wa mchezo dhidi ya Morocco ambao ni wageni wa mchezo huo. Tanzania tayari wako nyuma ya bao 1-0. Bao pekee la Morocco limefungwa na Hakim Ziyech, nyota wa zamani wa Chelsea Football Club, kwa sasa yupo pale Uturuki akikipiga kwenye kikosi cha Galatasaray akifunga bao la mbali kweli kweli. Mzee wa Kaliwa Oscar Oscar anasema leo ndio nimeamini kuwa mpira unaweza kupigwa Kibaha ukaingia pale Benjamin Mkapa. Lakini baadhi ya mashabiki wameshuka kwenye comment section na kusema kwamba Kwesi Kawawa golikipa wa Taifa Stars ni Ayubu Mtupu kutokana na bao ambalo amefungwa kwenye mchezo huo, ikiwa ni bao ambalo Hakim Ziyech ameupiga mpira kutoka mbali sana. Mimi binafsi siwezi kumlaumu golikipa kwa sababu aliyepoteza maono ya golikipa ni mchezaji El Nasri ambaye ameingilia mchezo huo wakati bao likienda kuingia kimiani, hivyo basi kufanya Taifa Stars kuruhusu bao kwenye kipindi cha kwanza. Na mzee wa Kaliwa yeye anasema anaamini kabisa kwamba mpira unaweza kupigwa Kibaha ukaingia pale Benjamin Mkapa Stadium. Wewe kama mdau wa soka la Tanzania. Na hawa ni baadhi ya mashabiki waliojitokeza katika uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa kuishuhudia Taifa Stars ikimenyana dhidi ya Morocco. Hakika uwanja umejaa, hakika Watanzania wanaipenda Taifa Stars. Watanzania wamejitokeza kwa wingi sana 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 kuhakikisha wanatoa sapoti ya kutosha kwa timu ya Taifa Stars ili iweze kufanya vizuri kwenye michuano hii ya kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia kwa mwaka 2026. Watanzania wote walio karibu na jiji la Dar es Salaam wamejitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa ili kuipa sapoti kubwa Taifa Stars ili kufanya vizuri zaidi katika michuano hii.